Ilikuwa muda mrefu sana tangu msanii wa muziki wa aina ya hip hop kutoka Tanzania anaitwa Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, lakini pia baada ya hapo matibabu mengi sana yalifanyika, na baada ya hapo hali yake ikarejea vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi tunaona afya yake ni njema kabisa, kwa sababu wengi tu wa Tanzania walimuombea, familia yake pia ilimuombea kwa ajili ya afya yake kurejea vyema. Sasa siku ya leo Profesa Jay ameweza kuonesha au ameweza kupandisha moja kati ya video ambayo imemuonesha wakati anapatiwa matibabu hospitali na afya yake. Of course ukitazama hapo kama unavyotazama kwenye video, afya yake ilikuwa sio nzuri kabisa, ni afya ilikuwa imezorota vya kutosha. Ndio maana hata yeye baada ya kupandisha video hiyo akaisindikiza na maneno ambayo wengi yamekuja kuwaumiza sana, akiwemo Young Lunya. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mwaki Msafi pia amekuja kudondosha komenti yake hapo, na wengi sana wameweza kumwaga komenti zao pale kuonesha huzuni kutokana na video hiyo ambayo pia Profesa Jay ameweza kuipandisha wakati anapatiwa matibabu hospitali. Baada ya Profesa Jay kupandisha video hiyo, akaisindikiza na caption au maneno yaliyosema, sifa na utukufu na urudisha kwako Mungu Baba, nashukuru sana kwa mapito niliyoyapitia na umenivusha salama. Afu akaweka emoji za kushukuru. Na baada ya hapo akaendelea kusema, sina la kusema zaidi ya kukushukuru kwa kuwa natambua kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu, utajiri wa pili ni kuwa na afya njema, utajiri wa tatu ni kuwa na watu, na utajiri wa mwisho ni kuwa na mali. Nitakusifu na kuabudu siku zote za maisha yangu. Akamaliza kusema amen, lakini pia akamaliza kuweka emoji tatu za kushukuru. Unaona, sasa baada ya hapo Young Lunya pia amekuja akaweka comment yake akasema, mzee wangu Mungu ni mwema, akaweka emoji za kushukuru pia kama kawaida. Mwaki Msafi pia akasema, kindly may your whole life prove that God is good. Umeona? So wengi sana nimejaribu kupita na hizo comment mbili, lakini wengi sana wamekuja kutia comment zao kusikitishwa na hiyo afya ya Profesa Jay wakati anapatiwa matibabu hospitali. Of course Profesa Jay ni mmoja kati ya msanii kutoka Tanzania ambao alikuwa anaimba au anaimba mpaka sasa hivi genre ya hip hop, na alitubariki ngoma nyingi sana nzuri kabisa ambao mpaka leo ukiget busy kidogo kuzisikiliza utaelewa nini namaanisha nikisema Profesa Jay alikuwa mmoja kati ya mwanamuziki bora kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania, umeona. Lakini pia usichokifahamu bwana, Profesa Jay aliwahi kuwa mbunge wa jimbo moja huko Morogoro linaitwa Mikumi, na alikuwa anajiita ni mbunge wa watu na wanyama, umeona. So baada ya hapo na nini, mambo mengi yaliendelea, katimba mjengoni kule bungeni, kasaidia saidia wananchi kutokana na cheo alichokuwa nacho. Baada ya hapo akatoka kujihusisha na masuala ya siasa, and baada ya hapo ndipo ugonjwa ulipoanza na mambo mengine yaliendelea. Mwisho wa siku matibabu yaendelea na hali yake ya kiafya mpaka sasa hivi tunavyotazama ni yuko vizuri kabisa, si ndio? So hii hapa Kiswahili TV, mimi naitwa Morning Surf, Mr. Code 133. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Morning Surf _TZ.